Na Roho Mtakatifu. Amina. Mimi ni Askofu Paulo Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora, ninayekuletea ujumbe wa Pasaka ya mwaka huu 2020. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, leo ni Jumapili ya Pasaka. Kristo Bwana amefufuka kweli, na utukufu na ukuu ni wake milele yote, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Utukufu wa Bwana wetu ndiyo msingi wa imani. Imani katika Kristo aliye hai ndiyo utukufu wa Bwana, sababu ya furaha yetu kama Wakristo wote, na ni mwaliko kwetu wa kuwa mwanga kwa watu wote, yaani na nukuu, kuleta madaraka ya wakati mkamilifu na kuvijumulisha vitu vyote katika Kristo, vya mbinguni na vya duniani pia katika yeye huyo, kama anavyotuambia Mtakatifu Paulo kutoka waraka wake kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 10. Tunautangaza utawala wake kwa kudhihirisha imani yetu katika yeye kwa matendo mema kwa wenzetu, kila huyo katika nafasi yake, mama na baba katika familia, kijana na mtoto, mtawa na padre, watu wenye nafasi katika taifa na jamii. Yesu alituasa hivi: nitakapoinuliwa juu nitavuta wote waje kwangu. Ni kwa kushiriki ubinadamu wetu kwa maisha yake huko Nazareti ya Galilaya hadi Yerusalemu, alikohubiri na kutenda miujiza, na katika mateso na kifo chake msalabani na ufufuko amedhihirisha kuwa ni muhimili wa ulimwengu na Bwana wa viumbe vyote. Kristo baada ya ufufuko wake, kwa nafasi ya kwanza alimtokea mama yake Bikira Maria aliyesimama chini ya msalaba na kupokea maiti yake. Na ndiyo maana tunajua kwamba hakuna Bikira Maria bila Yesu, kama ilivyo kweli kwamba hakuna Yesu bila Bikira Maria. Halafu akawatokea akina mama Maria Magdalene na wenzake waliokuwa wamekwenda kaburini na kukuta kaburi li wazi na mtu aliyedhaniwa kuwa ni mtunza bustani, kumbe alikuwa ndiyo Yesu mwenyewe. Hao ndiyo walioleta ujumbe kwa mitume, na Mtume Petro anasema Yesu walimtundika msalabani na kumuua. Mungu lakini alimfufua siku ya tatu na kumjalia kuonekana wazi wazi. Nasi ni mashahidi wa yote aliyoyafanya katika nchi ya Uyahudi na Yerusalemu. Toka Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 39 mpaka 40. Je, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni lipi uliloazimu kufanya baada ya mfungo wako wa Kwaresima lenye kukufanya leo hii ufurahie ufufuko wa Bwana wakati huu ulimwengu unapokabiliwa na janga la korona? Tumwombe Bwana mfufuka atuepushe nalo na atujaze moyo wa upendo na huruma katika kuwahudumia wenzetu kwa dhati ya moyo. Neema na amani iwe nanyi na Pasaka njema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.